Ibraah bana, kama tunavyojua, sasa hivi yuko kwenye mchango mkubwa tu ambao anawachangisha Watanzania na lengo lake ni kufikisha 1 billion ili aweze kutoka Konde Gang. By the way, Ibraah ni msanii wa Konde Gang, sio lebo yake ya zamani, ni lebo yake ya sasa kwa sababu bado hajatoka, si ndio?
Kimkataba.
Ya kimkataba bado yuko Konde Gang, pamoja na kuwa anasema kwamba watu anawaomba watu wamchangie na nini, lakini of course ni msanii wa Konde Gang.
Na hata kwenye bio yake haijafuta pale.
Sasa namna ambayo anaitumia Ibraah kujiondoa au kujitoa Konde Gang ndo namna ambayo imetuleta mimi na Ricky hapa kuizungumzia. Si mara ya kwanza kuona msanii anaweka malalamiko yake wazi mtandaoni kuhusiana na lebo na pengine baba yake kwenye muziki ambaye ni Harmonize alianza kabla yake miaka ya nyuma kidogo, pengine walikuwa hawajuani hata. So na yeye mpaka anaanza kusema maji yanafuata mkondo au nini, lakini nimeona si mbaya mimi na Ricky tukija kuzungumza hapa na wewe ukaacha comment yako tujue what's wrong, what went wrong.
Niwakumbushe tu kwamba Magic Builders International, mabingwa wauzaji wa bidhaa za ujenzi kama vile White Skim Wall Putty pamoja na Magic Gypsum Board, wao wanaendelea kujuza kwamba wanaendelea kukupa huduma. Kama unahitaji kujenga, basi hakikisha unatumia bidhaa hizi ili nyumba yako iweze kuwa bora zaidi. Lakini pia bila kuwasahau Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao wao wanahakikisha wanasafirisha mzigo wako kutoka nchi tano duniani kama vile Dubai. Dubai sio nchi, ni umoja wa nchi za Kiarabu, si ndio? Dubai tuite kama nchi kwa sababu ni ardhi. Dubai, sawa, Uturuki, lakini pia China, India pamoja na Marekani. Unaweza kuagiza sasa bidhaa zako kupitia Silent Ocean, Simba wa Bahari, au sio? Ili we mjanja zaidi kati ya wajanja ambao wanaagiza mizigo yao huko kuwa salama zaidi. Fina,
Oh yeah.
Ibraah ametafuta public sympathy, huruma ya jamii, kwa kuandika kile alichokiandika Instagram. Lakini linapokuja kwenye swala la mikataba, hiyo huruma unayoitafuta inaweza ikusaidie.
Na unaweza ukajiweka wazi kwamba tamaa labda ndo zilikuponza, kwamba pengine nilidhani nikifanya hiki na hiki nitapata kitu fulani ambacho hukujua huko mbeleni. Kama wewe unavyoangalia kufaidika na wewe na hao unaoingia nao huo mkataba wanataka kufaidika.
Ndio maana nakwambia Ibraah anatafuta public sympathy, huduma ya jamii ambayo kimsingi haitomsaidia chochote.
Huruma.
Nikupe mfano, watu wanajaribu kuhusianisha the same kilichotokea kwa Harmonize kulalamika na nini. Nataka niwakumbushe kidogo kwamba Harmonize wakati anatoka WCB hakuwahi kulalamika. Wakati anatoka hakuwahi kulalamika kwamba oh, nataka nitoke amenipisha milioni 600. No, alisema kwamba Diamond anataka milioni 600, so niko najichanga, nimejichanga changa, nimeshalipa nusu. Alisema. Alikuja kulalamika baada ya kutoka tour Marekani. Kuna mambo yalitokea mengi, ameshamaliza mpaka deni.
Alikuwa aishamaliza kila kitu.
Deni limeisha, ndio akaja kulalamika. Maana yangu ni kwamba haijalishi unafanya nini, kwanza lipa afu ndo lalamike, utafute huruma ya jamii.
Bilioni 1 kaka.
Maana yangu ni kwamba anachokifanya yeye zaidi ni kuchochea moto. Maana yangu ni kwamba ni bora angekaa mezani na Harmonize, kwa sababu hata ukienda Basata, ukienda wapi, ukienda wapi, kama ulisaini kweli mkataba, ni huruma yake yeye Harmonize ashawishiwe na hizo mamlaka, wamuombe, sio wamlazimishe, wamuombe kwamba muangalie kijana mwenzako.
Na hiyo huruma unaiona itaendelea kuwepo kwa sababu kinachoendelea ni kama ni
Sasa kwa Ibraah alichokifanya ni kama vile kwamba ameenda kumbrag Harmonize aonekane mbaya kwenye mitandao, alafu mwisho wa siku yeye aonekane, watu wamuonee huruma. Lakini tunarudi kule kule kwamba je, mkataba unasemaje?
mkataba unasemaje?
Harmonize alilalamika, lakini haikufanya apunguziwe hata 100. Naambiaga watu mfano tu kwamba by the time Harmonize anatoka WCB alikuwa ni mtu wa karibu sana wa hayati marehemu John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli.
Tunajua hilo, si ndio? Alikuwa ni kipenzi sawa cha hayati. Na hata yeye mwenyewe alisema kwamba wakati ametoka alipigiwa simu, alikuwa ni Mwakyembe kipindi kile kwenye wizara ya nini, si ndio, ya sanaa, si ndio?
Yeah.
Alichokuwa amebaniwa baada ya kutoa hela nusu ni release letter ambayo ingemwezesha Harmonize kupata deals zingine, kupata mikataba na watu, kwa sababu walikuwa hawajampa release letter. Ndio ilipiganiwa ikapatikana release letter, lakini alishatoa nusu ya pesa ambayo alitakiwa kufanyaje, kuitoa.
Kuitoa.
Kuwa karibu na viongozi, kuwa karibu na nini, hakikusaidia Harmonize kupunguziwa hata shilingi moja kwenye pesa ambayo WCB walikuwa wanahitaji kwake.
Kwa sababu ni haki yao.
Ni haki yao.
Mhm. Sahihi, sahihi.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi naweza nikasema Ibraah njia aliyoitumia kwenda kuexpose kwenye mitandao ya kijamii kule hata milioni 100 hazipati. Umeelewa? Bilioni 1 ni hela nyingi sana. Mimi ninaamini kabisa kwamba ni bora Ibraah angelia, angesaga meno pale, kama ni kwa Harmonize angeenda kila siku akae pale nje, hamna mtu ambaye angekuwa anamuona.
No.
Umeelewa? Angekuwa enda pale nje pale analia, anafanya nini bwana bro? Sina hiyo hela kukupa, naomba niende, lakini hiyo hela sina. Labda ni naomba kama kuna gharama labda angempunguzia, bwana sikiza, nige milioni 100, nige milioni 200, tusaini hapa, utanipa kwa baada ya miaka mingapi? Sijui umeelewa? Sio kujitegemea.
Mm.
Sawa, nataka milioni 300 mfano.
Mhm.
Blaza mimi sina milioni 50 tu hapa. Sawa, nipe milioni 50. Nihakikishie kwamba kila mwaka utakuwa unaniingizia shilingi milioni 50 ya mkataba wangu mimi na wewe.
Mm.
Kwa maana Ibraah baada ya kutoka sangepambania, kama angepata bosi, angepata investors na nini.
Kwani Ibraah mshauri wake nani?
Sijui. Kwa hiyo hapa sasa ingekuwa ni rahisi yeye kulipa taratibu deni lake mpaka linafanyaje? Linaisha. Kwa sababu sio wote ambao walitoka kapewa wakalipa hela zote kwa pamoja. Ni hela nyingi, figa nyingi sana hizo.
Hata yeye mwenyewe Harmonize mwenyewe kulipa zote.
Hakulipa hela yote, alilipa nusu, baadaye akaja akamalizia akalipa.
Na imagine ni nusu ya hela anayomtajia Ibraah.
Umeelewa sasa?
Mhm.
Kwa hiyo sasa masuala ya kusema kwamba umemtajia bilioni 1 thamani, no no no. Thamani unaicalculate. Harmonize ametoka WCB na miaka mingapi sasa?
Hivi ametoka mwaka gani hadi nishasahau?
Ni miaka zaidi ya, kwa sababu Ibraah ameshakaa miaka mingapi? 4, 5, si ndio?
5. Mhm.
Ni kama 6 7 Harmonize toka toke WCB.
Wo?
Sijui umeelewa?
Mhm.
Maana yangu ni kwamba leo hii ilikuwa ni milioni 600. Thamani ya Harmonize sasa hivi ingefika bilioni kwa miaka 6 ya investment. Bilioni ingefika. I'm sure Ibraah kwa mwaka mzima anaweza kuingiza milioni 100 ya streaming.
Sasa yeye kwa mwaka mzima aingize milioni 100.
Nakupa mfano.
Aha.
Yaani hiyo ni minimum ambayo nitakupa kwamba kwa streaming za Ibraah ukiangalia kwenye mitandao na kila kitu.
Mhm. Mhm.
Approximation. Kama mwaka jana alifanya kazi vizuri sana. Milioni 100 lazima anaingiza. 100 plus. Hapo hamna show, hamna nini. Hamna endorsement yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo kipiga ni miaka 10 ndio Ibraah ataingiza bilioni 1.
Hey.
Mfano, maana yangu ni kwamba hama kusema nataka bilioni 1, inawezekana baada ya miaka 2 Ibraah kwa muona Grammy pale. Hatujui kama kapata investor. Hatujui anataka kumpeleka wapi Ibraah. Ibraah ana talent, yani
Aanze sasa kwa kuilipia bilioni 1.
ukizungumzia talent, Ibraah ana talent. Yani hatuwezi kupepesa macho.
We all know that, lakini
Kwa hiyo tusitake kuchukulia kwamba Ibraah ni mdogo, kwamba hela ni nyingi. Hela ni nyingi kweli. Lakini kwenye makaratasi kusaini kwamba watu wanasema Harmonize amesaini, amemtoza hela nyingi kuliko hela ambazo ka invest. Nikupe mfano, thamani ya Ibraah sasa hivi ni shilingi ngapi? Thamani za kihalali kabisa kwa Ibraah ni shilingi ngapi?
huyu Liki Sindaloko anasema mambo hayo anayoyasema watu wanasema. Si ni yeye ndo alisema. Wewe ndo unasema hivyo.
Hujanielewa maana yangu Sarafina.
Ah, wewe msaliti wewe.
Nasema hivi, thamani ya Ibraah sasa hivi ni shilingi ngapi?
Mhm.
Yaani kama vile mchezaji tunamuuza ni shilingi ngapi?
I don't know.
Kama nakupa kwamba Ibraah anaweza kaingiza minimum milioni 100 kwa mwaka kama anafanya kazi vizuri, sawa?
Mhm.
Hizo kwenye digital peke yake inamaanisha Ibraah kama atapambana na akapata, unajua mwaka jana ulikuwa na high peak kwa Ibraah, akapata high peak nzuri, muziki wake ukaenda kama unavyotakiwa kwenda, akapata show mfano tukasema Ibraah bwana wewe kwa mwaka mzima utapiga show 5 ambazo kila show utapata milioni 10 10.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tupige, unaweza kuingiza milioni 50 kwenye show kwa mwaka. Sawa?
Mhm.
Hapo hamna endorsement yoyote. Ukicalculate ndani ya miaka 5 value ya Ibraah is not the same. Mfano nikupe mfano. Harmonize kati toka WCB milioni 600 ilikuwa nyingi.
Mm.
Harmonize amepata shilingi ngapi mpaka sasa hivi kupitia muziki wake?
Au tukupe umsimamie Ibraah.
Na siwezi.
Maana sasa mambo yasiwe mengi. Labda tukupe uende na mahesabu yako.
Umeelewa sasa? Kwa hiyo maana yangu ni kwamba mimi all in all, maana yangu ni kwamba Sarafina kwamba Ibraah kutoka Konde Gang ni maamuzi mazuri kafanya, na kila mtu ana ndoto zake, haimaanishi kwamba endelee kuwa kwenye ile lebo.
Mhm. Mhm.
Maana yangu mimi ni kwamba njia alizotumia kutaka kutoka kwenye Konde Gang haziwezi kumsaidia. Kwa sababu hiyo
Na hiyo sio kwake Ibraah tu, hata mtu yeyote mwenye mkataba.
mtu yoyote ukiwa umesha saini mkataba, swala la kutaka huruma Yani ukienda mahakamani havihusiani kabisa.
Huruma na sheria havihusiani.
Kuna mtu anaiba kuku anafungwa miaka 5.
Of course utasema hiyo ya 15,000 basi wampe alipe.
Kakuku tu, si wangemwacha? Hapana. Hapana, ni kosa alifanya, na kosa ukifanya unatakiwa ina adhabu yake.
Ina adhabu yake.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi Ibraah bado nitarudi kwake kwamba inabidi arudi kwa Harmonize. Ameshayatindinganya, arudi kwa Harmonize, ikiwezekana kutumia watu wa karibu wa Harmonize. Amuombe kwamba bro, kama utaweza kuniachia hata 100 usinidai, nitashukuru. Lakini pia kama kuna pesa unataka nikulipe, basi mkataba unasema nikulipe bilioni 1, naomba nikulipe amount fulani ili mimi niweze kuendelea na maisha yangu.
Mimi nitaka nikusomea alichokiandika Ibraah ni kwamba Ruta continue bado anachangisha.
Nimeona bado, simuona bado acha.
Umeona? Kwamba mtaani ni pagumu sana, ila asanteni kwa wale waliojitolea kwa ajili ya kupigania ndoto yangu. Haijalishi ulituma nyingi au kidogo, asanteni sana. Yaani sio kwamba tuishie hapa.
Tunaendelea. Hivyo itajisikiaje bado ukiambiwa kwamba hiyo ni kiki? Kwamba ni kiki.
Watajua wenyewe. Si ndo maisha waliochagua. Sasa utafanyaje sasa?
Bwana, mimi naitwa Rick, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is Rick Media. Bye bye.